Jina langu naitwa Edgar Claudi, mwana Simba, mkazi wa Sinza Kijiweni. Vile vile unaweza ukaita sauti ya Simba. Kama maoni yangu kulingana na mechi ambayo Yanga watani wetu wanakutana na Pyramid, kifupi ni mechi ngumu sana, na sidhani kama wapinzani wetu wataweza kuwamudu wa Mapiramidi kwa sababu ni timu ambayo imejijenga kiuchumi, ina wachezaji wazuri, pia ina uzoefu mzuri wa kupambana na timu kubwa. Yanga kupeleka mechi Mwanza sababu ni nyepesi, kulingana kwamba wanaamini kwamba wanapotumia uwanja wa Dar es Salaam hawapati matokeo mazuri. Kwa hiyo wana Yanga wameona bora wapeleke katika uwanja wao wa Mwanza, ambao pia nafikiri mkoa ule Yanga wana mashabiki wengi, na nafikiri kwamba wao wanataka watumie nguvu ya mashabiki na kuamini kwamba uwanja wa Taifa kwao hauna matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi hili siwalaumu, ni maamuzi mazuri pia. Ni kweli kutokuwepo kwa mtu kama Moringa na watu wengine pia itakuwa ni tatizo kwa Yanga, kwa sababu tumeona kwamba Moringa ameanza kurejea vizuri katika kiwango kizuri ambacho pia anaweza kuwasaidia wana Yanga. Lakini kwa hali ilivyo kwa timu ambayo kama Piramidi, kwa upande wangu mimi ninavyoona, hata angekuwepo nani, kwa mziki ambao walikuwa nao wa jamaa walivyojipanga kiuchumi na wachezaji wao kuwa imara na namna ambavyo timu yao jinsi ilivyokuwa, naona kufa kwa Yanga ni pale pale. Asilimia zote kifo ni pale pale, nje ndani Yanga anakufa. Kwa mechi hii natabiri Yanga anaweza akapigwa mbili.
2-0.
2-0 au 3-0.
Poa poa.
Haina noma.
Naitwa Tony, ni mkazi wa Sinza. Itakuwa ni mechi kali na kuvutia na msimuko, kwa sababu ukiangalia kwa ranks zote hizo timu zote mbili zina level kama ambazo ziko sawa, na Yanga kwa mipango madhubuti kuamua kupeleka Mwanza, wanaamini kwamba uwanja wa nyumbani na mafanikio na wote katika level zao ziko sawa kwenye ligi kuu, wote wanafanya vizuri, lakini pia ni mechi ya kuvutia kwa sababu zote wanafanana, wanategemea winga zao na beki kuanzisha mashambulizi na wanategemea pia pembeni kule katikati. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana. Tunaamini kwamba timu zinapoanza pre-season, wanapochagua wachezaji 30 wote ni wa muhimu katika timu, na hata mechi ya juzi tuliona kwamba kuna wapo wengi ambao watasaidia kama Bigirimana yupo, Sydney wapo. Kwa hiyo tunaamini Yanga wana wachezaji wazuri wazuri sana, na kitu kizuri ni kwamba mabeki wao ni wazuri, wametulia katikati, wana midfielder mzuri kama Shimbi, kuna Feitoto. Tunaamini hawa waliokuwepo watasaidia sana vizuri, na au kukosekana kina Falcao ni kwa sababu tu ya ITC, lakini naamini wengine waliokuwepo watafanya vizuri sana. No, sio kweli. Tukiangalia kwamba Tanzania ina viwanja vikubwa sehemu nyingi, na CCM Kirumba ni uwanja ambao uko Tanzania, na wao Yanga wanaamini kupeleka kule kuna washabiki wao wengi, kwa hata kama ungepeleka Tanga bado ni the same. Kwa naamini kwamba uwanja wote ni mzuri tu, cha msingi huwa sio uwanja, huwa ni akili ya wachezaji, utimamu wa wachezaji na tactical za timu. Kwa hiyo uwanja wote ni mzuri tu, na pia juzi wale viongozi wao walienda kukagua uwanja wakafurahia. Kwa kama angekuwa ni uwanja mbovu wangesema wasipeleke. Kwa hiyo uwanja wote ni mzuri, tuwashabikie. Tutakapo Dar es Salaam pia tuwashabikie kupitia TV, tuonge mkono kwa sababu ni timu pekee ambayo imebakia ya Tanzania ambayo na kwenda kwenye ambayo ipo kwenye kimataifa. Tuwaunge mkono, wao ni wa Tanzania, tuache Usimba na Yanga. Wao wakifanya vizuri ni bendera ya Tanzania na inapeperushwa. Kwa hiyo tuwaunge mkono kwa sababu tayari mabasi katika mikoa tangu juzi wamesafiri. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi nzuri, naamini Yanga pia atashinda.
Kwa majina ninaitwa Shabani Ali Kondo. Game ni ngumu kulingana na timu ya Misri kuwa wako vizuri, kwa maana kwamba wana wachezaji wazuri ambao kimsingi ni wazoefu katika michuano ya kimataifa. Lakini nikirudi kwa ndugu zetu Yanga, mimi siamini kama wanaweza kupata matokeo mazuri kwa sababu timu ya Yanga haiko vizuri kama timu ya wenzetu wa Misri. Kwanza ina wachezaji ambao wana injury ambao kimsingi wangeweza kuisaidia hata timu ya Yanga. Lakini timu ya Misri wako vizuri, tumeona. Na hata sisi ninyi wenyewe waandishi wa habari mnafahamu ubora wa timu ya Misri kwamba wako vizuri, wamejipanga na wenzetu ni wazoefu katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo siamini kama ndugu zetu wa upande wa pili hawa kama wanaweza katoboa mechi ya Jumapili. Kimsingi niseme kwamba Yanga labda tu wajitahidi, lakini yani wamekoswa sana Yanga, wanafungwa goli 2-3. Yani hizo haziwezi kushindikanika kufungwa. Mimi niseme kwamba tu kwamba wametukimbia sisi Simba. Wametukimbia kwa sababu wanaamini kwamba kwenda kuchezea uwanja wa mbali, uwanja wa Mwanza, sababu yake wanasema kwamba kwa sababu Simba wana mashabiki wengi sana hasa wakiwa kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Dar es Salaam. Lakini mimi niwaambie tu kwamba Sisi Simba tuko mahali popote. Waache uoga, wacheze mpira na waone hii kwamba ni timu kubwa. Timu ya Misri. Wao wangechezea tu uwanja huu wa Taifa na tungewasupport vile vile kama Watanzania wenzetu, lakini kwa sababu ya mbwembwe zao na sisi wanasema sisi ni watu wa matopeni. Tunataka tuhakikishe kwamba sisi Simba sisi watu wa matopeni. Sisi Simba ndio timu bora kwa hapa Tanzania. Nikwambie tu mtangazaji kwamba hawa Yanga watafungwa. Yaani haipungui zaidi ya magoli 3. Huu ndio ukweli. Ni tatizo kwao, ni tatizo kwao, ni tatizo kwa maana Molinga tumemwona ni mchezaji mzuri na kwa upande wa timu ya Yanga angeweza kuwasaidia. Lakini niseme tu hata kama angekuwepo, timu ya Misri iko vizuri. Tumeona Al Ahly wamechukua kichapo kule dhidi ya timu hii ambayo wanakuja kucheza na timu ya Dar es Salaam Yanga African. Kwa hiyo mimi niseme tunarudi kwamba hivi hawa wapinzani wetu Yanga lazima wafungwe tu kwa namna yoyote.
Kwa jina langu naitwa Victor Kileo, ni shabiki wa Young Africans. Mi nafikiri kwa sababu Mwanza kuna mashabiki wa Yanga pia, sio Dar es Salaam tu peke yake, ila Mwanza pia wana mashabiki. Kwa hiyo nadhani kupeleka Mwanza ni kama fursa, kuwapa fursa wapenzi na wadau wa Yanga waweze kushuhudia timu yao, kwa sababu ukisema Yanga ni timu ya wananchi, kwa hiyo hata waliokuwa Mwanza wana haki pia na kwamba kwa hiyo naona ni swala tu la kimichezo, mara kwamba ni watani wetu, kwa hiyo hatuwezi tukawatenga au tukawaogopa, maana hata Mwanza wenyewe wapo pia. Mwanza pia kuna mashabiki wa Simba na kuna mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo Simba ni watani wetu na watazidi kuwa watani wetu. Kwa hiyo mechi mimi naona itakuwa nzuri na itakuwa na uzuri wake na ubora wake pia.
Bwana, mimi naitwa Nelson Johnson, mshabiki wa timu ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Yanga sidhani kama watatoka, kwa sababu Waarabu najua wapo vizuri na Yanga hawajasajili vizuri. Jambo kama hilo Yanga wamecheza, wamejitahidi viongozi, kwa sababu uwanja wa Kirumba si mzuri kama wa Taifa, na Waarabu ni wazuri kwenye uwanja mzuri. Kwa kuwapeleka kwenye uwanja kama ule kidogo itawapa shida na itakuwa wepesi kwa Yanga kufanya vizuri. Wajitokeze tu, maana mpira unadunda, yani matokeo yoyote yanatokea, wanaweza kutokea uwanjani. Sio kwa sababu anacheza na Mwarabu wakakata tamaa, kwa sababu Molinga hayupo wakakata tamaa. Wajitokeze tu kwa wingi, waisapoti timu yao, lakini naamini Yanga ndio mwisho wake. Yanga anapigwa goli kama tatu.